Na tangu kufungwa kwa mpaka wa Kenya na taifa jirani la Tanzania,shughuli za kibiashara katika mji wa mpaka wa Taveta zimeathirika pakubwa. Hii ni kutokana na mizigo kukosa kuingia kutoka Tanzania. Aidha, soko la Taveta linalotegemewa na wafanyibiashara wa mataifa hayo mawili limefungwa huku wafanyibiashara wa ndizi na matunda wakilalamika kwamba hasara wanayopata ni kubwa mno. Julius Joho anatuarifu zaidi.
Niko katika eneo la Taveta katika mpaka baina ya nchi jirani ya Tanzania na upande huu ni katika nchi ya Kenya, ambapo hapa katika suala la biashara ni kwamba kila siku huwa ni eneo ambalo biashara hunoga. Lakini hata hivi leo tukiangazia kuhusiana na suala zima la biashara ni kwamba hakuna ule muonekano ama biashara kuendelea katika mataifa haya mawili kuhusiana hasa na visa vya korona ambavyo tangu vianze kuripotiwa katika taifa hili la Kenya. Ni wazi kwamba biashara zimeweza kuathirika, na tumeweza kuongea na mwenyekiti wa soko la Taveta katika eneo hili ambapo anasema kwamba virusi hivi vimeweza kuathiri pakubwa sekta ya kibiashara baina ya taifa hizi mbili, ikikumbukwa kwamba Wakenya huenda hadi eneo la Moshi sawa na Arusha kuweza kuchukua mizigo mbalimbali, hasa ikikumbukwa kwamba wanategemea sana mahindi kutoka taifa la Tanzania, na vile vile wa Tanzania nao kuja katika eneo hili la Taveta kuweza tu kuuza bidhaa zao ikiwemo nguo sawa na ndizi. Lakini kwa sasa biashara ni kama ambaye zimesimama kutokana na hilo tishio la korona, na wanasema kwamba wanatoa wito kwa serikali ya kitaifa kuweza kuingilia kati kuona kwamba swala hili la virusi vya korona linadhibitiwa, kwani mpaka huu mara nyingi umekuwa ukitumiwa na wafanyabiashara hao. Na vile vile wafanyabiashara katika eneo hili wanasema kuna haja kwa idara ya usalama sawa na idara ya utawala wa mkoa kuhakikisha kwamba ile mipaka ambayo iko pale nje ama ile maeneo ya mipaka ambapo watu huitumia kuweza kuingiza biashara za magendo kuweza kudhibitiwa, kwani huenda ikawa na athari kwa afya ya wakazi wa kaunti hii ya Taita Taveta na wananchi wa Kenya kwa ujumla, sawa na wananchi kutoka nchi jirani ya Tanzania. Hivyo basi kwa kweli ni kwamba biashara zimeweza kusimama baina ya nchi hizi mbili, na tutaweza tu kuangazia je, athari hii itachukua muda gani, hasa ikikumbukwa kwamba virusi vya korona vinazidi kuathiri wananchi wa taifa hili la Kenya. Kutoka kwangu katika kaunti ya Taita Taveta, mimi ni Julius Joho.